Tumekuwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na mabadiliko haya yanatokea sio tu nchini bali katika maeneo mengi duniani. Lakini sisi ndio walinzi, sisi ndio watunzaji, sisi ndio wasimamizi wa ugawaji wa rasilimali hii muhimu sana ya maji katika maeneo yetu. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja wetu na kila taasisi yetu ambayo inahusika na bonde fulani ihakikishe kwamba inakuwa na mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba haya ambayo yametokea kwa kipindi hiki basi tunaweka nguvu zaidi katika kukabiliana nayo katika kipindi kingine kinachofuata. Mabadiliko ya tabia ya nchi yalishuhudiwa maeneo mengi nchini, na kuna maeneo ambayo yalikumbwa na changamoto ya upatikanaji wa maji hadi ikapelekea wananchi kupata maji kwa njia ya migao. Mliona pale Dar es Salaam mto Ruvu ulipungua kina cha maji na maji yalipungua pale, hali iliyopelekea wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya pwani wawe wanapata maji kwa njia ya mgao. Sasa hili lisionekane kama ni jambo la kawaida. Sisi kama wizara tusingependa kuona watu wanapata maji kwa njia ya mgao. Uwezo huo upo kwa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Kimsingi huwezi ukayazuia kwamba yasitokee. Sisi kazi yetu kubwa ni kufanya maandalizi ya kutosha, yanapotokea yatukute tuko katika hali ya kujiandaa, kwa sababu maji chanzo chake kikubwa ni mvua. Maji yote ambayo tunayaona chanzo chake kikubwa ni mvua, iwe ni chemchemu, iwe ni bwawa, iwe ni mto, iwe ni ziwa, kisima, hata bahari. Chanzo kikubwa cha maji haya ni mvua. Mvua inapochelewa kunyesha, tunapata changamoto. Maeneo mengi yanakuwa ni makame, yanakuwa ni makavu. Kwa hivyo panakuwa na mashindano au ushindani wa kutumia yale maji yanayopatikana. Tuna maji aina mbili. Tuna salt water na fresh water. Tuna maji mazuri na maji wengine waleta maji baridi na maji chumvi. Yakishafika yakaingia baharini, ni changamoto kubwa kuyafanya yale maji yaweze kutumika, sababu yakishakuwa ni maji chumvi, utibuji wake ni mgumu, ni mgumu sana. Ni maeneo machache sana duniani ambayo yanafanya hivyo, na yanafanya hivyo kama ndo njia ya mwisho, kwa sababu njia zingine zimeshindikana. Sisi tunayo nafasi ya kuyazuia yale maji kabla hayajaingia baharini kwa kujenga mabwawa ili tuyazuie na tuweze kuyatumia kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, kwa ajili ya mifugo, lakini kubwa zaidi kwa ajili ya matumizi ya binadamu kwa maana ya domestic uses. Kwa hivyo wito wangu na wito wa wizara kwa taasisi zake zote na hususan sisi watu wa mabonde, maelekezo yetu na wito wetu ni kwamba tunapotoka hapa baada ya kusaini mikataba hii ya ufanisi au ya utendaji kazi leo hii, cha kwanza na kikubwa tukajitathmini, tuangalie yale yaliyotokea mwaka huu, basi mwakani na miaka mingine inayofuata hayatokei. Kwa maana ya kwamba unapotukuta ule ukame au mabadiliko ya tabia ya nchi, basi akute tumekushajiandaa. Hilo ndio kubwa zaidi, sababu changamoto wakati mwingine inatokea kwamba tuna tabia ya kusahau mara inapotokea fursa au mvua zimenyesha, basi tunasahau hali ambayo tulikuwa nayo. Moja ya kazi ya mabonde kama ambavyo mnafahamu ni kugawa maji au kutoa vibali vya matumizi ya maji kwa matumizi mbalimbali. Kuna ambao tunawagawia vibali vya matumizi ya maji ya umwagiliaji, kuna ambao tunatoa kibali kwa ajili ya mifugo au tunatoa vibali kwa ajili ya maji ya matumizi ya majumbani. Kwa hivyo kazi nyingine kubwa ya mabonde yetu Na ambao pia ningependa leo kusisitiza, tukitoka hapa tukaongeze nguvu zaidi. Najua mnafanya hii kazi nzuri, lakini tukaongeze nguvu zaidi kuhakikisha kwamba watu wanatumia maji kama vibali vinavyoelekeza. Sasa hili lisiwe tu kipindi cha changamoto au kipindi cha kiangazi au kile kipindi ambacho tuna shida ya ukame labda. Hili lifanyike mwaka mzima. Mtu kama amepewa atiririshe au atumie maji labda ni meta za ujazo 5 kwa sekunde, basi iwe ni meta za ujazo 5 kwa sekunde kwa muda ambao ameelekezwa. Isitokee mtu anatumia maji meta 10 za ujazo kwa sekunde, alafu siku anamfuata anamwambia usitumie hivi, anakuwa alishalima labda kule na mazao yake, mwisho wa siku anaanza kuharibika. Afahamu toka mwanzo kibali chake kinaelekeza kiasi gani cha maji ayatumie kwa kadri ambavyo imeelekezwa katika kibali chake. Nyinyi kazi yenu kubwa ni ya kuhakikisha kwamba mnasimamia hilo. Kwa hiyo mwe mna tabia ya kutembelea maeneo hayo ambayo mmegawa matumizi hayo ya maji badala ya kukaa ofisini.